Yaani ya maji leo unaweza kupita tu ukakuta yamekauka. Bora pia hapo.
Na yameisha.
Nasuza kwanza hii ndoo. Sima mbali nako huko.
Mm.
Sasa huku mbele. Ama kweli kujuana halikumalizi. Na ukishangaa chongo huona kengeza. Sisi na maadili yetu, inawezekanaje mtu kuchezewa kabla ya kuolewa? Inawezekanaje?
Usilolijua ni sana usiku wa kiza kinene. Hivyo nadhani nilipenda nikute ama nafurahiwa kwa nilotokea. Endelea, ipo siku.
Siku zote unyonge ni utumwa ambao humfanya mtu kuteseka kifikra.
Binadamu aliyetimia huwa hamalizi maneno katika kuongea kwake, na wewe ni mwanamke. Ipo siku.
Yaani mimi hata sielewi mpaka sasa hivi hapa kijijini kinachoendelea ni kitu gani. Ila haya, twende tuone mwisho wake kwamba itakuwaje. Mbona kuna ndoo? Afu wenyewe wako wapi?
Niliwaona akina Ndekule wakiwa wanakuja kisimani.
Au itakuwa kuna jambo limewakuta?
Mauzauza hapa kijijini ameshaanza.
Basi tuchukue hii ndoo twende nayo.
Unazidi kuchukua ndoo, ingelikuwa wenyewe waliokuwepo na ndoa hatuwaoni.
Si kina Ndekule ndo ameacha ndoo hapa? Tuchukue twende nayo.
Usichukue hiyo ndoo.
Si kina Ndekule hapo huku?
Walikuja mtoni, lakini cha ajabu wameacha ndoo.
Huwezi jua, labda kama kuna jambo limewakuta ndio ameiacha.
Sasa jambo limewakuta, lakini wewe umebeba hiyo ndoo.
Sasa ya kwao, si ndio umedai kusema hivyo? Twende nayo.
Masuma pona bombe na dalowina. Bosambo boni sisi ana dalowina.
We Sindi,
Mpona mulatoi nsinga malia.
nyebu njoeni hapa.
Mukanda wo bakaka balimba na tena subu. Nimeleso matila na bibe munyenge.
Kulikoni? Mnajua nyinyi ni watoto wa kike, hampaswi kuwa hivyo. Sindi, unamaanisha nini?
Ndekule alisema ukimya ukizidi sana huwa ni unyonge. Sasa chagua kati yangu mimi na Ndekule.
Sindi mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba usiongee chochote, hili hapaswi kujua mtu yoyote. Sawa mama? Nakuomba.
Senku,
Niambie.
wanajifanya marafiki, kumbe ni maadui.
Kivipi? Wakati nyie mna njia zenu na sisi tuna njia zetu.
We Sinde, hebu niambie ukweli, mbona unanifanya kama zezeta au kipofu wa mchana? Kiukweli mmeniweka njia panda.
Senku, nakushauri sahau kila kitu kuhusu Ndekule. Pia yaliyotokea fanya kama hajatokea.
Unamaanisha nini? Hivi inawezekanaje? Au kuna ukweli unanificha? Hebu niambie, na usiponiambia nitafanya chochote kujua kinachoendelea.
Siku zote mdomo huwakilisha maneno yanayosemwa na moyo. Hivyo nakushauri kabla ya kuruka, agana na nyonga.
Achana nao rafiki yangu, naomba tuondoke.
Ndekule alisema ukimya ukizidi sana huwa ni unyonge. Sasa chagua kati yangu mimi na Ndekule.
Remusha unovakoma ngairongerwe vanhu sevanhu. Mozisi akapiwa mitemo ine 10 kuti tishandise isu vanhu, iyesu vanhu vanorongera vanhu.
Nimeaminishwa kuua kwa kutumia kivuli, na mimi nitafanya hivyo, kwa sababu imani ni zaidi ya dini. Umefika wakati wako wa kufa, na ni lazima ufe, maana nasikia harufu ya damu.
Vapei mukana wekuronga nekurongonora. Ndati pamucharongapo zvamakaronga, vapei mukana wekuronga nekurongonora.
Oda, nishatimiza kazi yako, mzigo wako huu hapa.
Oda ya nini? Wewe hivi unajua unatumika kama kivuli na upo nyuma ya mtu. Sasa kwa nini unafanya mambo ya ovyo?
Kuna siku nitachoka, nitatamani kujua hivi kwa nini ninaua. Ukweli ndio njia sahihi ya kujua mimi haki yangu, na kama nitafahamu ukweli, hii itakuja kukugharimu.
Ona pamunorongapo zvamakaronga, vapei mukana wekuronga nekurongonora.
Ah, oya mwanangu, sio mchezo. Naona mambo sio mabaya.
Twende. Vipi?
Yule mtu au ni macho yangu? Semkai, umeona kama mimi nilichokiona
Ni mtu.
au ni kihelehele changu tu?
Hebu tusogee. Ama kweli Mungu ni wa ajabu. Ametukutanisha ili kujua nani kidume na nani wa kwanza kumpa tendekula.
Mani fépp fu ñu sëkk di ji ceeb ak dugub mbaa gerte.
Siri ya mali tulikana mia mali na wasiwasi. Siri ya mali tulikana mia mali na wasiwasi. Wemame tegeleza kuno kwecho kwa ila mwana. Wemame tegeleza kuno kwecho kwa ila mwana. Thamani ya mtu ni kitu, wala sio utu wake. Kwa kuwa Ndekule ni binti ngoma, lazima ataishi kwenye jamii ya ngoma tu.
Utu ndo kila kitu kwa mtu. Kwa kuwa Ndekule ananipenda, namjali na msamini pia. Kiukweli mapenzi yetu hayaelezeki.
Unawaza nini hadi unafikia kuwa hivyo? Siku nyingine usifanye hivyo, ni kama unaruhusu mwisho wa siku yako kukaribia.
Ndivyo ulivyofundishwa huko tokako, ukakuta tu wavamie na sio kuwasalimia.
Hapana, samahani, nimekosa. Kwenye kijiji hichi nina shida na shamba la kununua. Pia kama nitapata waindaji itakuwa vizuri sana, kwani inahitaji kupata baadhi ya wanyama.
Mimi sina moja, nipo nipo tu, sijui muindaji wala muuza shamba. Na mwaza Ndekule.
We, Ndekule? Kwani unafahamu Ndekule?
Wakaka vipi? Mara muuza shamba, mara muindaji na Ndekule. Hebu nipishe mimi.
Unajua ni vigumu sana kung'arisha macho kwa jiki, na pia ni vigumu sana kumlazimisha inzi kuishi kwenye manukato mazuri. Hata hivyo, kupiga hatua sio kazi bila kusogea. Japo kulia na kucheka zote ni kelele, lakini zina maana tofauti.
Kwa nini unajing'atang'ata? Kuwa mwazi nikujue.
Kifo cha Ndekule ndio suluhisho ya hayo yanayoendelea. Ile ni sadaka ya mizimu, na ndio maana ulitumwa muibe.
We mtoto, umeyajuaje yote haya? Na kwa nini unanifuatilia?
Ni kwamba Kataro yupo kwenye kijiji hiki, basi kila kitu kitaharibika.
Ndekule, cha kushukuru umezinduka. Tulikukuta kwenye wakati mgumu sana. Mimi nikakuimbia ile nyimbo yako uliyokuwa ukiipenda sana.
Sidhani kama ile nyimbo ndio iliyokuamsha. Mi nadhani yule malaika aliyokumwagia maji.
Malaika? Kivipi? Sijakuelewa.
Kama ilivyo Semkai, kipenzi cha watu, aliyekujali, kukuthamini na afya yako pia, ndiye aliyehusika.
Kikubwa ni shukuruni kwa kunirejeshea uhai wangu. Ila nilikuwa na wenzangu. Wako wapi?
Nilijua tu haupo sawa. Hebu nenda kapumzike kwanza.
Inawezekana, ila tambua ulipo wewe na mimi nipo, kwa kuwa nakupenda.
Ha, Ndekule mwanangu, afadhali umerudi mama. Ashukuriwe Mungu, alipangalo hakuna kulipangua.
Nimerudi nikiwa mzima wa afya. Ila sidhani kama wachungaji wanahusika na chochote.
Ndekule mwanangu, ndio kwanza umeingia, kwani unaongea maneno hayo? Tuliza nafsi yako mwanangu, sawa?
Nahisi kuna kitu kinachoendelea. Ama hakika kesho yako hujengwa na leo. Ipo siku mnara unaojenga utatokeza na kila mtu ataona unachokificha.
Haye, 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 haye. Uma buwinja koth biro keluru dhok e dala. Uma buwinja koth biro keluru dhok e dala.